Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro imewaachia huru watuhumiwa 44 kati ya 57 baada ya upande wa Jamhuri kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka yanayowakabili na hivyo walipeleka maombi ya kufutiwa mashtaka yanayowakabili. Kesi hiyo namba 296 inayowakabili pia wabunge wawili wa Chadema Peter Lijualikali na Susan Kiwanga pamoja na wafuasi wengine 11 wa chama hicho itaendelea kusikilizwa kwa watuhumiwa hao wanaokabiliwa na makosa 8 ikiwemo la uharibifu wa mali za serikali. Robert Mayungu amefika mahakamani hapo.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro imeridhia ombi la Jamhuri la kuachia huru watuhumiwa 44 kati ya watuhumiwa 57 wa makosa 8 ikiwemo la uharibifu wa mali wanayodaiwa kuyafanya mwaka jana kipindi cha uchaguzi wa madiwani wilayani Malinyi.
Na katika shauri hili lilikuwa na washtakiwa 57 na washtakiwa 44. Jamhuri imeonyesha kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri lao, kwa hiyo wameachiwa huru na mahakama. Miongoni mwa walioachiwa ni madiwani akiwepo Haji Kidinga, lakini waheshimiwa wabunge wawili, Mheshimiwa Mama Kiwanga na Mheshimiwa Lijualikali, Jamhuri imeona bado ina ushahidi madhubuti kuendelea nao, na sisi tunajipanga kuendelea kupambana dhidi ya ushahidi huo dhidi ya waheshimiwa wabunge hawa wawili.
Nimezungumza na baadhi ya walioachiwa huru ambao wanaelezea hisia zao kuhusiana na uamuzi wa mahakama.
Naishukuru tu mahakama kwa uchunguzi wao walivyokuwa wameangalia jinsi gani wakatuona kwamba sisi watu 44 labda hatuna hatia hiyo, na hatuelewe kwamba wenzetu 13 waliobaki watawafikiriaje, hatujui.
Nimshukuru Mungu kwa namna kipekee sana kwamba katika wale washtakiwa 57 nimekuwa miongoni katika wale 44 waliofutiwa mashtaka. Lakini kwangu hili ni funzo.
Kesi hii ya jinai itaendelea kusikilizwa tarehe 24 mwezi wa 4 ambapo watuhumiwa 13 waliobaki wataendelea na kesi hii. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.